Ukurasa Mpya is coming for you. Ule muda ambao mkoa mnausikilizia ndo huu hapa, the Baba Mkubwa, na kwa sasa hivi track ni Kubwa. Cruising down streets za Moshono nkisikiliza biti, thinking about life, ingekuwaje bila kijiti. Machungu moyoni amejengeka kama siti, au kama mfungwa gerezani akikumbukia miti.
Naam, anajulikana kama Chaba aka Baba Mkubwa, akiwa anawakilisha kodi ya kitaa kwake ambayo ni Ngalimi chini ya reli 009. Niko naye kwenye exclusive. E bana, mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Nyuma ya kamera yupo mwanangu wa nguvu kabisa, anajulikana kama Moni himself. Chaba, inakuwa nini?
Mzuka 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 ni gani mwana?
Harakati ni mingi.
Yaani hazihesabiki.
Tumetoka porini tumedumbukia town.
Niko kila mahali, niko kila kona sasa hivi.
Okay Chaba, dakika chache zilizopita design kama umeachia wimbo wako, sijausikiliza, lakini pia kama Kiswahili TV tunataka feedback kidogo kutokana na hiyo ngoma. Pia umemshirikisha nani, ngoma inaitoje, kitu kama hicho.
Ngoma inaitwa Kubwa, imefanyika pale Grandmaster Records na producer akiwa ni Cass na director wa video ni director Elijah na aliyefanya color grading ni director Lorenzo, na hii yote ni production ya Arusha. Na kwenye Kubwa vile vile nimewashirikisha wasanii wengine, yuko Eli Hekima, yuko One Day Incredible, wako The Vibe International ambaye ni masela wawili kutoka Mombasa, Kenya. Huyu Eli Hekima ni wa Jamaica. So unaweza ukaona kwamba ni lingoma la duniani ili hapa mwanangu. Na kuna kitu ambacho kimefanyika hapa kwamba this is Arusha, yani hii yote was made in Arusha. Studio Grandmaster is in Arusha, Kasi ni wa Arusha, directors ni wa Arusha. Imefika ile siku mpya ambayo Arusha kwa tunaisikilizia kwamba inaweza ikafanyika full production Arusha bila kwenda sehemu yoyote ile pale. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho cha kujivunia kinyama.
Ngoma inakwenda kwa jina la Kubwa, ni production kutoka Arusha, kila kitu kuanzia video mpaka audio. Nataka uniambie kwa nini jina la ngoma tumeita Kubwa?
Kwa sababu iko kwenye project kubwa na project ambayo inakuja ambayo imetambulishwa na hii ngoma inaitwa Ukurasa Mpya. Hiyo ni albamu mpya Baba Mkubwa inayokuja. Ngoma zitakuwa ni 20 mbajo, yani ngoma 20 tofauti, boom bap za hatari, alafu ni zenye kama tu Kubwa ilivyo. Kwa hiyo tukaona okay, ngoja tuipe ukubwa kama tu hiyo project ilivyo kubwa.
Kwa nini ndani ya Kubwa tumemsikia Eli Hekima pamoja na One Incredible?
Mimi huwa napenda mziki mzuri mwanangu, napenda nikisikiliza ngoma nisisikie disappointment. Yani unasikiliza mangoma mengi mpaka unajikuta kwamba ese, hii ndio ngoma ambayo inarushwa rushwa huko mitaani, unasikiliza sikiliza, unaona kweli imeenda, lakini sio kali. Kwa hiyo huyu Elekima watu hawajamsikia sana, ila Elekima ni bonge moja la talent yule brother. Yani bonge la talent. Alafu unajua unapotengeneza mziki hata manko zetu, baba mdogo zetu wa zamani, mababa mkubwa walikuwa wanapigaga ngoma, ilikuwaga ni bendi. Unakuta kuna mpiga bezi, kuna mpiga solo, kuna mpiga drums, kuna mpiga piano, kuna mwimbaji, si kuna backup singers. Ilikuwa ni bendi. Unaleta mziki unakuwa ni mkuu Ni mkubwa mbajo.
Kubwa.
Umeona bana. Kwa hiyo sasa ndio maana nikawaleta na hawa jamaa kwamba tutengeneze kitu kikubwa, tuitambulishe albamu mpya Baba Mkubwa, Ukurasa Mpya.
Moja ya kitu ambacho kiko mtaani ni masubirio ya watu walitarajia kabla ya Kubwa labda wangesikiliza wangepata ngoma yako ambayo umefanya na Joh Makini, lakini umetuletea Kubwa. Ile kolabo vipi mpaka leo bado iko chimbo na mpango wa kuiachia ukoje? Huenda tukaisikia kwenye album au itakuja kama single?
Kama nilivyosema mwanangu, Ukurasa Mpya, the new album ambayo inakuja ya Baba Mkubwa, kila kitu kitakuwa humo ndani, kila ngoma huko ni kubwa kama hii track mpya ilivyo kubwa. Kwa hiyo sasa hata hii Kubwa ni usiipime. Tumeipa ukubwa kwamba hii ndio inafaa kutambulisha albamu kwa sasa hivi, na hiyo ngoma itafuata. Si inafuata, si inafuata baada, lakini itafuata. Mangoma ni mengi, mangoma 20 mwanangu, ni mawe juu ya mawe. Yaani you guys mnaenda kupata mamawe juu ya mamawe. Yaani ni mamawe yanakuja ya ukweli.
I hope mashabiki watakuwa wanasikilizia sana hiyo albamu ya Ukurasa Mpya kwa hamu sana. Hivi hii neno Ukurasa Mpya Lina ukubwa gani au lina mapinduzi gani katika maisha ya Chaba mpaka tumeita albamu Ukurasa Mpya? Mapinduzi gani amefanyika?
I say swali zuri sana hilo kaka. And that's a beautiful swali. Yani na maana kubwa sana. Sababu nilichokiangalia kwenye sanaa ya Chaba, amesikika amebatwa kinyama, watu wakampa heshima na ngoma zake za kubato, fungulia maumbo, sio washawasha, sema su tututwe. Ila nikagundua pia kuna ngoma yangu ambayo ilifanya vizuri sana inaitwa Mwanangu, ambayo nilikuwa namzungumzia chali yangu Thompson wakati amezaliwa. Ila mimi nilileta kama tu inspiration, sikumuongelea chali yangu wala jina lake, nilichukua inspiration nikajiweka kama baba mwingine yoyote mwenye mtoto wake, alafu anatamania mtoto wake akuaje, alafu awaje baadaye, na ni ushauri gani angempa mwanae. Ile ngoma ilipendwa na watu wengi sana. Kwa hiyo nikaona ule ni ukurasa ambao Chaba hajawahi kuwafunguliaga watu. Kwa hiyo kwenye ukurasa mpya hizo ngoma 20, ngoma ambazo utasikia labda batu ni kama 4 au 5. Hizo nyingine zote tunafungua kurasa ambazo hujawahi kuzisikiaga za Chaba. Yaani tunafungua kurasa za maisha ya Chaba, maisha halisi. Tunaongelea watu ambao wanamzunguka Chaba, tunaongelea maisha ya Chaba na tunayaweka live kwenye ukurasa mpya. Ni ngoma classics. Hatuongelei rapa, hatuwaongelei wachekeshaji, hatuwaongelei machali, hatuongelee tu mamanzi, tunaongelea ukurasa. Yaani hii hapa inaenda kumtachi anko wako, anti yako, dada yako, kaka yako. This is the music is gonna be for everybody. Kwa masela wangu, kwa pisi za Chuga, yani everybody.
Basi bila shaka umeenjoy exclusive na Chaba. Mimi niko na maliza maliza naye hapa pia. Na kitu kingine Chaba, kuna swala ambalo linaendelea, tunaweza tukasema ni tuzo za muongoza watalii ambaye ni bora, na tunakujua nchi ya mziki pia we ni guide. Hatuja kuona kwenye zile category, ni ulichelewa kujaza fomu ukupata nafasi au ilikuwa kuwaje, au pia hiyo issue hujaisikia?
Nilisikia ila pia sikupata nafasi ya haraka kuweza kufanya hilo swala, ku apply jina langu pale. Kwa hiyo ndo maana jina langu hujaliona. Ila kama unakumbuka vizuri, kuna zile tuzo ambazo kwa zinafanyika mwaka jana mpaka mwaka huu mwanzoni za picha bora kutoka kwa waongoza utalii, ambapo kila mwongoza utalii mwenye picha kali alikuwa anaiweka ya kwake. Zikachujwa picha zote hizo, si ni ngapi mwanangu, zikabakia picha tatu, ikiwemo moja wapo ni ya kwangu mimi hapa. Na mwisho wake mimi nilisepa na hiyo kombe mwanangu. Kamera D500, ngoma mziko na lens yake, tunazungumzia M8 M10 hivi, brand new share. Yeah man. Kwa hiyo ni kwamba tu nisikuwa kwamba kwenye hiyo akili haraka haraka ku apply kwenye hiyo. Najua pia ningefanya fresh. Kwa sababu
Kwa msimu ujao tutarajie huenda ukaonekana pia.
Nitaangalia kwamba ni kitu ambacho nakihitaji kwa wakati huo, kwa sababu nimesha prove vitu vingi sana, ikiwemo kwamba pia mimi ni guide mkali kinyama kwa watu ambao nimefanya nao kazi na makampuni pia.
Okay, kwa mtu ambaye angependa pia kusikiliza nyimbo zako anazipata kwenye platform zipi?
Kwa sasa hivi hii ngoma ambayo imetoka Kubwa featuring ile Hekima The Vibe International pamoja na One The Incredible Watimbe, timbeni pale YouTube Chaba 009 pale, subscribe kama huja subscribe, gonga na kikengele kile pale, unapata kuona hiyo ngoma. Ni exclusive. Tumeanza na redio yetu ya hapa Arusha kwanza, kwa sababu nimetoa neema kwamba hii ni imetengenezwa hapa Chuga, ni ya Chuga, kila kitu Chuga. Kwa hiyo nimebariki redio yetu, haijaenda kwenye digital platform yoyote, haijaenda kwenye WhatsApp group ya aina yoyote, haijaenda kwa mtu yoyote, imeenda hapa kwanza Chuga. Alafu baadaye tunaenda YouTube. Kwa hiyo hebu tuendeni YouTube, alafu ngoma itaenda baada ya hapo digital platform zote ni Chaba 009, iwe iTunes, Spotify, Mdundo, Boomplay, kote ni Chaba 009, na ni ndani ya 24 hours wataipata hiyo.
Tuwage mashabiki basi kwa michano mistari, najua baba mkubwa pia ni kabaya, si unajua kodi ya Ngalimi yenyewe ni 009.
Mama yangu siku hizi niko kila mahali, Arusha ni yangu yote mwanangu.
Hata kwenye ngoma hii Kubwa nimeanza tofauti kabisa. Cruising down streets za Moshono nkisikiliza beat, thinking about life ingekuwaje bila kijiti. Machungu moyoni amejengeka kama siti, au kamfungwa gerezani akikumbukia miti. Kila mchongolo kwenda kombo, kila kigongo twajifunza tusipende midondo. Kirapu chapo natazama Telemundo, na wapa mapicha kama ni kakabwa ya fungo. Safari ni kali, tuniki na jini ni majini halali. Zimemiji mzee ufike mbali. Napochonga vesi ni faulu za eze, sauti ya rapu paka pisi natamani niidekeze. Muda poteza kupandisha hadhi do, drama nilizo nazo mingi mzee sizihitaji mo. Na kaa kuna kitu hakinisumbui kwa waza wa Masaka wakati na wajua hawajui. Kubwa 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 mzee, oya, ukurasa mpya is coming for you. Ule muda ambao mkoa mnausikilizia ndo huu hapa, the baba mkubwa. Na kwa sasa hivi track ni Kubwa,